E bana, wote kwa pamoja, uwepo wenu hapa katika tamasha la Wasafi Festival lina sound nini katika muziki wenu?
Hii inaashiria ni namna ambavyo hili tamasha limeendelea kuwa kubwa kwa sababu imedili na wanamuziki wakubwa. Napozungumzia festival, maana halisi tu ya neno lenyewe festival inaonyesha ni kitu kikubwa. That's why tuko hapa wasanii wakubwa, Kasimu Mganga, Madee na listi yote ambayo umeisikia.
Tunatambua kabisa wote mlikuwa mnaunda kundi la Tip Top Connection. Kuwepo ninyi mpaka sasa hivi hapa kwa mmoja wenu na Kasimu Mganga amesema wewe ni partner wake. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani mlikuwa mnaishi vizuri. Kitu kama hichi pia kina sound nini katika urafiki ambao mpo nao?
Nafikiri ni amani, amani inaendelea kuwepo, labda kama kuna vitu watu wanaviwaza pembeni, ina maana hapa tayari majibu yanakuwepo kwamba walivyokuwa na waza wao sio. Yes.
Lakini pia juzi kati nilikuwa nimemposti mtoto wako akiwa amebebwa na Mr Blue Mesut D. Lakini pia ukasema kwamba unatarajia na unaomba kwamba akue akiwa kwenye maisha ya ustaa kama Mr Blue. Kwa nini Mr Blue unafurahishwa na uwepo wake na ustaa wake pia?
Baisa ni mfano wa wanamuziki wote, especially wa kizazi kipya. Ameanza akiwa dogo mpaka amekuwa mkubwa. Nafikiri kila mzazi angetamani mtoto wake akue kwenye makuzi kama ambayo amekuwa Baisa, yani superstar, lakini kauzoea ule ustar, haujamwathiri kwenye njia zozote zile. Tunaona mastaa wengi ambao wanaanzia utoto, wakifika sehemu fulani age zile za balehe wanaweza wakapoteza mwelekeo, wakaingia kwenye madawa, wanaweza wakapata maradhi, lakini Baisa amestick mpaka leo namuona yuko na mkewe, familia yake anaitunza vizuri. Nafikiri ni kitu kizuri.
Leo umesema Mesut ni birthday yake, amefikisha umri gani?
Amefikisha miaka 3 leo.
Na happy birthday kwake. Lakini pia Madee ni mtu ambaye anashika sana mikono watu wengine. Tulimuona umemshika mkono Dogo Janja na wasanii wengine wa zamani. Hiyo kwako wewe huwa unaifanya kama nini kwenye muziki wako?
Love tu, kwa sababu mimi mwenyewe si nimeishi hivyo. Mimi nimeishi hivyo, nimeishi kusaidiwa na watu mpaka hapa nimefika, nimekuwa Madee. Kipaji peke yake kisingeweza kunisaidia kufika huko hapa nilipo.
Arsenal anavyofanya vizuri, Madee kwake inakuwaje?
Arsenal anavyofanya poa, basi na Madee ndo huwa anafanya poa, kwa sababu anakuwa always happy muda wote. Kwa hiyo hivyo yani.
Je, swali la mwisho la kizushi, bado hip hop haiuzi?
Haiuzi.
Kivipi?
Kabisa, haiuzi.
Kivipi?
Haiuzi. Sio kivipi, wewe si mwanahabari? Unazijua details zote, why nasema haiuzi. Haiuzi. Kasimu, eti hip hop inauza?